Rafiki asiyeweza kushukuru ni rafiki atakaye kusaliti. It is gratefulness that keeps relationship. Ungrateful heart is a heart of a betrayal. Mtu aliye na shukrani ni ngumu sana kukusaliti. Because the minute anataka kukusaliti, he remembers. In the matter of fact, grateful heart is the heart that remembers. Na kinachomsumbuaga Mungu katikati ya wanadamu, kama Mungu anasumbukaga, au kinachompa Mungu shida kama Mungu anakuaga na shida, is when people begin to forget. That's why I keep on saying, nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu. You are God. Why are you worried to be remembered? Yes, because a heart that forgets cannot say thank you. Kuto kusema asante ni kusahau. Mtu ambaye hajasema asante, hata kama kweli alisahau, we will tame, amepuuza. Mtu asiye na shukrani ana mentality ya kitumwa. The minute unadhania kwamba Mungu anastahili kukulipa, you can never get a spiritual gift. The minute unadhania kwamba Mungu amekupa kwa neema hukustahili, you can get a spiritual gift.
Amen.
Unaweza kumnyang'anya supernatural. The minute unaingia kwenye contract ya kulipana na Mungu, huwezi kuchukua supernatural power yake, because it's very obvious. Unajua utakachokifanya? Utamwambia hivi, kwa sababu nimefanya hivi, naomba hiki kitokee. Lakini the minute you say, Mungu nimefanya haya kwa sababu nakushukuru, moyo wangu unasema tu asante. Yani, I don't want you to pay me anything. That the moment you can tame God and get this part of him. A heart that is full of gratitude is the heart of the mature. Moyo wa mtumwa unaona natakiwa kulipwa, lakini moyo wa mtoto ndani ya nyumba kila akipewa kitu anawajibika aseme asante. Lakini nikilipwa mshahara siwajibiki kusema asante. Maturity demands a manner of thanksgiving. Aliye nacho ataongezewa, na yule mwenye mentality anayosema sina, hata kile alichonacho atanyang'anywa. It's all about mentality. It's not about the physical availability of a thing. It's about here. Anasema hivi, na yule asiye nacho, kwa hiyo physically hana, lakini in the spirit anacho. Yesu anasema hata hicho atanyang'anywa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unacho lakini hukioni. Yesu anasema hicho ambacho hukioni. In the matter of fact, it's like it's not fair. Haujakiona sasa, lakini Jesus is saying the fact that hujakiona utanyang'anywa. So chochote ambacho umeshindwa kurecognize kwamba unacho utanyang'anywa. Kuna kipawa umeshindwa kurecognize kwamba unacho, utanyang'anywa. Kwenye ulimwengu wa roho, principle ya addition inasema nikitambua ninacho naongezewa. Now look around in your life and ask yourself, what do you have? That you know umekipata kwa neema yake. That you know you didn't work to get it. That you know hata kama ulifanya kazi somewhere, somehow God opened that door. Most marriage zinavunjika leo hii sio kwa sababu watu wanapigana visu au watu.